Linaweza likawa ni jambo la kheri, lakini sio wote ambao wanafurahia mafanikio yako, sio wote ambao wanakufurahia na sio wote ambao wanatamani wewe ufanikiwe. Kwa hiyo kupitia hiko hiko ambacho wewe kinakupa shida, hiko hiko ambacho wewe una haso nacho, si kukionyesha kwamba umetoboa, basi wale ambao walikuwa wanakuombea udondoke, licha ya kwamba wewe utaonyesha ushuhuda kwamba mmeshindwa, lakini wao wanaweza wakatafuta njia nyingine ya kuendelea kukuangamiza. Yaani pale pale uliponyanyuka na wao pia wanaenda kukuangusha tena. Hao ndio binadamu ambao tuko nao, na hili limetokea mara baada ya video kusambaa kwenye mitandao ya kijamii inayomuonyesha Wema Sepetu. Jamani nyie, huenda hata wewe pia umekutana na hili jambo na mara baada ya kupostiwa kusambaa kwa mitandaoni, kila mmoja amekuja na lake, huku wengine wakimwombea wakimtakia kheri, wengine wakifurahishwa, lakini wapo ambao wamemsema na kumwambia kwamba hiki kitu sio kizuri, licha ya kwamba hii video haijavujishwa na wanafamilia. Hii video haijapostiwa na Wema Sepetu pamoja na boyfriend wake Whozu, imepostiwa tu na Maimartha ambaye ni mtu ambaye huwa anatupa kodi mbalimbali, na watu wengine pia wameenda kumvamia Wema Sepetu. Wengine wameenda kumvamia huyo Maimartha na kumwambia kwamba hapana, si kitu kizuri, ni sawa wewe ni mtu ambaye unatupa content hizi za umbea, lakini kuna baadhi ya vitu ambavyo inabidi umwache Wema Sepetu apumzike. Unakumbuka siku za hivi karibuni nilikusogezea story hapa, yes, kukuambia kwamba Wema Sepetu ameonyesha hali ya kukerwa, kukwazika kweli kweli na wale wote ambao wamekuwa wakimsema sema bana, mara kusema sijui ni mjamzito, mara kusema yani hao wao ambao wamekuwa wakimsema kuhusiana na kwamba hashiki mimba na vitu vingine kama hivi, anaumia. Leo wao wao tena ambao sasa hivi wamekuja kumzushia ama kuzungumza mambo mengi kuhusiana na mimba, ni kwamba Wema Sepetu anatembea na vikombe vikopo kwenye gari vya kutemea mate nini. So Wema Sepetu akaja akasema, jamani nimechoka, mbuto wenu upumbavu wenu, kama hamna kazi za kufanya hesabuni nywele zenu kichwani, mimba mimba kila siku, miaka mitatu minne, kila siku mimba mimba, hamchoki kunizungumzia, toeni ushenzi wenu huko. Nilikusogezea hiyo story, lakini hatujakaa sawa. Maimartha akaja akaposti video ambayo inamuonyesha Wema Sepetu akiwa hospitalini kwenye ultrasound, wanaita ultrasound, yes, ile kumwangalia mtoto amekaaje, anaendeleaje, lakini pia ile kuwa huwa inaonyesha hadi jinsia ya mtoto kama unatamani kujua jinsia ya mtoto hivyo. Sasa hili jambo bana ni kama limethibitishia umma, ni kama limethibitishia watu kwamba Wema Sepetu kumbe kweli ni mjamzito. Lakini hata kama ni mjamzito, je, kuna ulazima wa haya kuya expose? We mtu miaka nenda rudi, ni kilio chako, unataka mimba, unatafuta mimba, unatafuta mtoto, na ukaja hadi kusema kwenye mitandao ya kijamii, lakini jamani, kwa sasa msizungumzie, yani zungumzeni yote, lakini suala la mtoto mimi naomba tu yani mnipumzishe, sitaki mlizungumzie kwa sababu hata mimi mwenyewe pia nimechoka. Na hata kumwambia sijui Wema Sepetu sijui jenga sijui nini, akasema kabisa mimi sina mrithi, sina mtoto wa kurithi, nijenge nini, nitaishi kwenye nyumba yangu hii ya kurithi. Unaona, nyumba ninayo na miliki ya kurithi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo hata yeye pia alikuwa tayari ameshavichoka. Sasa kitendo cha yeye hii video kusambaa, licha ya kwamba yeye hajaisambaza, watu wengi sana wameona si jambo zuri. Ni video inamuonyesha Wema Sepetu akiwa hospitali, yes, na Whozu. Wema Sepetu inamuonyesha kabisa kama anafanya vipimo vya kujua jinsia ya mtoto, kupima ujauzito wake unaendeleaje nini, na kasauti kake kanasikika na sauti ya Whozu pia inasikika. Wema Sepetu anauliza ni jinsia gani, Whozu anasema hapana, usimtajie jinsia, ni surprise. Lakini wote wameonekana ni watu wenye furaha na watu wengi wamempongeza Whozu kwa sababu wanaume wengi wamepita hapo. Huenda hata sababu ya Diamond Platnumz kumwacha Wema Sepetu ni kwa sababu ya ujauzito, huku wengine wakisema kwamba Kanumba alimwachia laana mara baada ya Wema Sepetu kutoa ujauzito wa Kanumba. Yes, kwa Kanumba akamwambia wewe hautozaa, yani hautokuja kuzaa wewe. Kwa hiyo ipo hivyo mpaka leo hii Wema Sepetu anahangaika kupata mtoto na miaka yake hiyo 30 na yes, ni kitu ambacho yani kinamsumbua na akaamua kushare uchungu wake na sisi ili tujue kabisa ni jambo ambalo linamsumbua. Sasa kitendo cha yeye kufanya hivi, licha ya kwamba wamefurahia vipimo, mtoto anaendelea vizuri nini, ni kitu ambacho tunasema Wema, si utulie, kulikuwa na haja gani ya wewe yani kuposti, si ungekaa kimya? Lakini wengine wanasema jamani, mnamlaumu vipi Wema Sepetu? Pengine si Wema Sepetu na pengine hakutaka. Of course Wema Sepetu mpaka sasa hivi yupo kimya, lakini pengine mtu wa karibu kabisa na familia ndiye ambaye anampa stories za ndani kabisa za familia ya Wema kuhusiana na ka video, pengine amekaona kwa amekapenyeza huko kwa Maimartha, sasa sijui analipo. Unajua kuna hadi wale watu ambao walikuwa wanampa Story Mange Kimambi walikuwa analipwa. Kwa hiyo Wema Sepetu hajafanya hiko kitu, pengine aliyefanya ni mwanafamilia, lakini watu wanasema Sepetu hakukuwa na haja. Sasa hiyo video imevujishwaje watu mpaka kumsema Wema Sepetu? Basi hapa sasa ndipo vurungungati likaanza kwenye comment. Watu wanamwambia Wema Sepetu kukaa kimya wewe huwezi. Wengine wanamtetea wanasema jamani, kwani Wema ndo ameposti? Wema ndo ameposti. Si juzi tu pale alikataa watu kumuongelea kuhusiana na mimba, yani amechoka, hataki kusikia. Unaona, sasa leo hii imekuwaje tena huyu Wema Sepetu aposti? Basi kwenye comment unaona, yes, kwenye comment huyu mwingine akasema if this is true, niseme tu Allah Akbar na iwe kheri inshallah. Nasikia kulia kwa furaha juu ya hili, yaani kwamba nasema kama hili jambo ni la kweli, basi tu niseme ashukuriwe Mungu kwa kweli na ikawe kheri, ikawe heri. Mwingine akasema hatimaye mgumba kagumba. Ehe, yani ameandika hivi jamani, ila comment nyingi ni eti hatimaye mgumba kagumba. Haya, lakini mwingine amecomment akasema ningekuwa mimi ningekaa kimya. Yaani anasema ni ningekuwa mimi ningekaa kimya. Of course ni jambo ambalo unajua muda mrefu yeye unahangaika afu umepata unakuja kuexpose. Ni sawa, ni na unamshukuru Mungu sababu wapo ambao tunawashuhudia kweli na wanaposti kwamba ni ushuhuda tu kwamba hili jambo linawezekana hata kama lilikuwa haliwezekani kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni kushuhudia matendo makuu ya Mungu, lakini watu wanasema mungekaa kimya tu hata mpaka ujifungue. Mwingine amecomment akasema mnakumbuka Idris Sultani alikuwa hivi hivi miezi 9, sio mingi. Lakini mwingine alicomment akasema kwa nini kaonyesha hadharani, Wema ungeacha tu da. Huyo anasema hivi ni Mwamposa alimtabiria kubeba ujauzito eh? Hawa walokole kuna muda wanasemaga kweli. Mwingine anasema ina maana wanaume wote hawakuwa na uwezo wa kumzalisha. Mwingine amecomment akasema kama kweli ningefurahi mno, lakini wangefanya siri jamani, waje watushtukizie mtoto ameshazaliwa. Huyu anasema. Mwingine akacomment akasema mambo ya kheri yafanyeni siri. Oho. Huyu anasema kwani uliwaiona wapi Mungu kashindwa jambo? Huyu anasema kiukweli Wema akizaa hata mimi nitajisikia furaha sana. Mwingine amecomment akasema wangekaa kimya, husda mbaya sana. Mwingine amecomment akasema God protect these children and be glorified for this. Huyu anasema Mungu abariki uzao wake. Huyu anasema kama ni kweli nitafurahi sana kwa ajili yake. Mna binadamu wamemsimanga sana, utadhani wao ndio waumbaji. Huyu anasema mtume njoo kuna muujiza. Huyu anasema Mungu amjalie na yeye apate katoto kake jamani, masimango na maneno ya waja yalizidi. Huyu anasema mtoto wa Wema akizaliwa atakuwa mtoto wa taifa zima inshallah. Tunakuambia da Wema, huyo mtoto tutamlinda sana, kila jicho la Mtanzania litakuwa kwake. Mwingine akasema dada, usiwaonyeshe uwanja wa ulimwengu, waonyeshe nyumba. Yani kwamba usionyeshe kiwanja wa ulimwengu, wewe waonyeshe kitu kishakamilika. Mwingine amecomment akasema kwamba basi Whozu ni kidume nyie, wanaume wote wa dawa walishindwa kumpa Wema mimba, Whozu kaweza. Unajua watu wengi pia walifikiri kwamba Wema Sepetu na Whozu wameachana kipindi cha kati hapa, lakini juzi kati Wema Sepetu alimposti Whozu birthday. Yes, alimposti Whozu birthday, watu wakasema kumbe bado wako pamoja hawa watu. Wanasema mliomsema Wema, haya aibu kwenu, Mungu ni wa wote. Wana nasema wana kiherehere sana, ndio maana zinatoka, ila Mungu amuone huyu dada. Lakini mwingine alicomment akasema ila huyu dada jamani, yani hata hajifichi, hiyo baraka umeitafuta kwa muda mrefu, lakini hata haofii kutangaza. Yani wewe ungekuwa dada yangu ningekutia kwenza la utosi akili zake zikae sawa. Huyu anasema kwamba okay, mwingine alicomment akasema nimefurahi sana. Huyu anasema jamani, kama ni kweli nakuja TZ soon. Mwingine akasema sikuona ulazima wake kwa maneno ya waja, anayewashangaza anaweza shangaa imechurupuka. Unaona? Kwa hiyo waja wanaweza wakajionyesha kwamba wanalia na wewe. Yes, yani binadamu ndo wako wapogo hivyo. Wanaweza wakajionyesha kama wanalia na wewe na wanakutakia kheri uweze kupata ufumbuzi wa jambo lako, lakini once utakapopata na wakajua kuna namna au wao watakurudisha tena nyuma na watatamani hata uendelee kulia. Ndicho ambacho watu sasa hivi wanamwambia Wema Sepetu amezingua. Sasa je, kosa ni la Wema? Sio wao walienda tu hospitali kwa furaha zao hivyo. Huenda kuna mtu pale pale hospitali aliwachukua video na akazivujisha, ama hiyo video ya familia imetumwa kwenye familia akaivujisha. Na kama ni kweli basi ni kheri jamani, tumtakieni kheri Wema Sepetu na kumwombea. Usiwe na wewe miongoni mwa wale wenye husda jamani, sio miongoni mwa wale wanafiki. Drop comment yako, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia. Hii ni Marjo Media.